Mfanyabiashara maarufu visiwani Zanzibar Saidi Nasir Nassor almaarufu Bopar ametoa msaada wa vifaa tiba kwa Wizara ya Afya Zanzibar kwa lengo la kusaidia wagonjwa, hususan katika kipindi hiki ambacho Zanzibar imekuwa ikishuhudia kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya corona. Akizungumza na wanahabari mara baada ya kukabidhi msaada huo, Bopar ameeleza nia yake ya kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika sekta ya afya.
Mwenye nafasi, hata kwa mtu ana shilingi 10, shilingi 5, hicho anachochangia. Basi akichangia mwenyewe ataona nini kinachomsukuma mbele naye. Bado tunaendelea inshallah kwa uwezo wa Mungu. Tunaendelea, tuna hospitali ya Kivunge tunasubiri tukafunge vitanda. Nafikiri vitanda kati ya 60 au 70 tutafunga na vitu vingine pia. Na vitu vingine viko kwa Pemba kwa ajili ya corona kama labda gloves, sanitizer na mask.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya Zanzibar Hamad Rashid Mohamed amemshukuru mfanyabiashara huyo kwa kuwa mstari wa mbele kuisaidia serikali, hususan katika kipindi hiki ambacho uhitaji wa vifaa tiba unaendelea kuongezeka.
Unahitaji hivi vifaa kwa wingi kweli kweli. Kwa hiyo kutaongezeka vifaa, wataongezeka watu wa kufanya huduma, kwa sababu tu ugonjwa sasa umeingia au umesambaa au unatumiwa kusambaa kwa watu ambao ni raia. Na hili ndio tatizo la msingi tunalokabili mbele ya safari, kwamba wakati wote serikali tunapambana sana kuhakikisha ugonjwa huu hauingizwi na mtu wa ndani. Hili nasema ni moja katika jambo ambalo ametusaidia katika kipindi ya mwafaka, kwa sababu sasa tunahitaji hivyo vitu kuweza kuchunguza watu mbalimbali ambao kwa njia moja au nyingine wamehusiana na watu ambao wanashukiwa au wanayo maradhi haya. Kwa hiyo kwanza hilo nataka nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, sana sana. Lakini la tatu ambalo la msingi sana vile vile, yeye pia amekuwa akiangalia mahitaji ya jumla ya Wizara ya Afya. Amekuwa akisaidia Pemba kule chakula kwa wagonjwa, amekuwa akisaidia vifaa mbalimbali. Kwa hiyo si jambo ambalo analifanya la kawaida. Lakini kubwa si mtu wa kutaka fahari. Na hili ndio nataka nikupongeze sana. Si mtu wa kutaka fahari, ukimpigia simu kuna shida, anatafuta njia ya kusaidia. Naomba uendelee na moyo huo na Wazanzibari wengine waige moyo huu. Tunahitaji msaada kweli kweli sasa hivi. Ukiangalia listi ya mahitaji tunahitajia ni makubwa sana. Wenzetu wenye nchi kubwa Marekani, jana nazungumza na rafiki yangu, anaambia Marekani kaingia wazimu, anaagizia vitu vyote duniani sasa hivi. Yeye ni mzalishaji mkubwa, lakini anaagizia kila pahala vitu, kwa sababu idadi ya watu waliopata matatizo, kwa sababu ugonjwa ni wa ndani ni mkubwa sana. Italia hivyo hivyo, Spain hivyo hivyo na nchi nyingine hivyo hivyo. Kwa hiyo mahitaji haya yatakuwa yataendelea kutajika, na mimi nakuomba usichoke tunapokupigia simu, utusaidie. Vitanda hivi 26 vibakia vya corona, 10 lazima impeleke Pemba. Tumeanzisha senta yetu kule ili nao wapate, na baadhi ya vifaa vingine tutawapelekea Pemba ili tuhakikishe senta yetu ya kule nayo inapata vifaa vya kutosha. Nataka tukushukuru kwa dhati kabisa na uendelee na moyo huu, na inshallah Mwenyezi Mungu ukitoa kuongezea, tunakuombea dua kuongezee maradufu mpaka mwenyewe useme Mwenyezi Mungu nipe zaidi. Leo mnapata habari kwamba unatia mabusati kwenye msikiti. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukupa baraka na wengine waige mfano wako ambao kwa kweli ni moyo kutoa, ni moyo usambe, ni utajiri. Nakushukuru sana. Asante sana.
Katika hafla hiyo, mfanyabiashara Bopar amekabidhi vifaa tiba mbalimbali kwa Wizara ya Afya ambavyo havitasaidia tu upande wa wagonjwa wa corona bali na wagonjwa wengine watakaonufaika na vifaa hivyo. Ni katika hafla ya makabidhiano ya vifaa mbalimbali ambapo mfanyabiashara maarufu visiwani Zanzibar Saidi Nasir Nassor almaarufu Bopar amekabidhi siku hii ya leo kwa Wizara ya Afya. Mbali na kukabidhi vifaa hivi, lakini kilicho kikubwa zaidi, mtazamaji wa KTV TZ Online, Mheshimiwa Waziri wa Afya hapa Zanzibar Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed amethibitisha uwepo na hatua za kupita kwa mtumishi wa umma katika hospitali ya Mnazi Mmoja ambaye amethibitishwa kuwa na virusi vya corona. Hicho ndio kilicho kikubwa zaidi, lakini ilizua taharuki miongoni mwa wanajamii kuhusiana na kupita huko, hali ambayo ilisababisha miongoni mwa misururu wanajamii wakiwa wanashindwa kuingia ndani kwa sababu tu ya kuhofia hali hiyo. Na hatimaye siku hii ya leo Mheshimiwa Waziri wa Afya amethibitisha hali hiyo, lakini pamoja na yote hayo ameeleza kuwa watu wote walio katika karantini bado wanaendelea kusalia kupata huduma na hakuna historia yoyote nyingine ama ongezeko la ugonjwa huo. Basi kutoka hapa Mnazi Mmoja nje ya jengo la Wizara ya Afya, jina langu ni Masoud Maganga na hii ni KTV.